Ni wakati mwingine tena tunapata nafasi ya kuendelea kuja mbele za Mungu na kuendelea kutafakari neno lake takatifu ambalo neno lake ndilo uzima, ndilo taa na ndilo mwanga katika maisha yetu. Tunaona tumeangalia madhara ya uzinzi katika somo letu na tunakuja kuendelea kuangalia kipengele cha namna ya kuikimbia zinaa. Tuende mbele za Mungu tumshukuru kwa siku ya leo na kwa wakati huu. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunasema asante kwa muda na wakati huu. Tunakurudishia sifa na utukufu, heshima, nguvu, mamlaka vyote ni vyako. Unastahili kupokea utukufu, heshima, mamlaka. Tunakuja mbele zako, tunaendelea kuomba toba na rehema na msamaha kwa ajili Mungu ya makosa tuliyotenda siku ya leo na siku zetu zote katika maisha yetu. Tunakuomba uturehemu, tunakuomba utusamee, tunakuomba tutakatifuze na tuwe wasafi na tuwe weupe Mungu kama sufu. Tunakushukuru kwa neno lako takatifu ambalo neno lako ndio taa na ndio mwanga katika maisha yetu. Tunakuomba nguvu yako ya Roho Mtakatifu endelee kutuangazia na kutufunulia maneno yako matakatifu. Ndugu zangu, tuko katika kipengele cha jinsi ya kuikimbia zinaa, na tuliona katika namna ya kwanza ni kutochochea mapenzi katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 3 mstari wa 5. Na leo tunaona namna nyingine ambayo neno la Mungu linasema ya kuwa tusiongee au tusiongee maneno machafu au mazungumzo mabaya. Katika ile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 15, neno la Mungu linasema ya kuwa tusidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa nini basi Mungu anasema tusidanganyike? Tunaweza tukawa tunaongea au tukawa katikati ya marafiki tunaongea maneno mabaya, maneno labda tumeona vitu katika mitandao, labda tumeona mwanamke amekaa hivi ameonyesha maungo, labda tumeona mwanaume kaonyesha labda sehemu zake za mwili wake, na tukawa tunaongelea kama kitu cha kawaida. Lakini tukumbuke ya kuwa tunavyoongea vitu vinazama katika moyo wetu na roho zetu, na inakuwa ndio sehemu ya maisha yetu. Ndio maana Mungu anatuasa kwamba tusiongee mazungumzo mabaya, tusiongee maneno mabaya, kwa maana maneno mabaya huharibu tabia njema ambayo Yesu Kristo anaijenga ndani yetu kila siku. Na ukiangalia katika kile kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza, ipo aya inasema ya kuwa tujifunze kutenda mema, tujiepushe na uovu. Sisi wanadamu tumeumbwa au katika hali ya udhaifu na hali ya kutenda dhambi. Ndio maana Mungu anatuambia na kutukumbusha kila siku tujifunze kwamba kila siku na wakati wote tujifunze kuongea yaliyo mema mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Tujifunze kuongea yanayomrudishia Mungu sifa na utukufu na shukrani. Tujifunze kila siku na kila saa, kwa maana sisi ni dhaifu. Kwa maana tukisema pia tuna dhambi, basi tunajidanganya na tunamfanya Mungu mwongo. Ndio maana Mungu anatuambia kuwa tunajifunza kila siku kutenda yaliyo mema mbele zake.